Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Tunaendelea na kitabu cha hadithi Alhadithu Thalithu, hadithi iliyokuwa ni ya tatu. An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ta'ala yanzuru ila wajhi shaykhi sabahan wa masaan, hakika Mwenyezi Mungu atizama katika uso wa shekhi, uso wa mzee, sabahan wa masaa, huwa Mungu anatizama asubuhi na jioni. Wayaqulu, na anamwambia mzee, ya abdi qad kabura sinnuka, ewe mzee wewe, ewe mja wangu, qad kabura sinnuka, hakika qad kabura sinnuka, umekuwa mkubwa umri wako, waraqa jilduka, na umelainika, jilduka, imelainika ngozi yako, wadaqa azmuka, na yamekuwa membamba, na imekuwa membamba mifupa yako, bimaana ndio hivyo imelainika hiyo. Daqa bimaana imekuwa midogo mifupa yako, azmuka mifupa yako, waqtaraba ajaluka, Mungu anamwambia mzee, na umekaribia, imekaribia ajali yako, au yamekaribia mauti yako. Wahana kudumuka ilayya, na kumefika wakati na kumekurubia kuja kwako kwangu. Fastahi minni, basi ona haya kwangu. Fa ana astahi min shaibatika, hakika mimi naona haya, min shaibatika, kutokana na mvi wako. An uadhibaka finnar, kukuadhibu motoni. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu anamwambia mzee. Inna Allaha ta'ala yanzuru ila wajhi shaykhi sabahan wa masaan wa yaqulu ya abdi qad kabura sinnuka wa raqqa jilduka wa daqqa azmuka waqtaraba ajaluka wa hana qudumuka ilayya fastahi minni fa ana astahi min shaybatika an u'adhibaka fi nar. Tamam. Akasema wahukiya anna Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu kana yadhhabu ila aljamaati lisalati alfajri musri'an, imesimuliwa kwamba Ali radhiyallahu ta'ala anhu kana yadhhabu ila aljamaati, alikuwa siku moja anaenda katika jamaa lisalati alfajri, kwa ajili ya kuswali salati alfajri musri'an, hali ya kufanya haraka. Alikuwa anafanya haraka, anaenda kuswali swala ya asubuhi. Falaqiya shaykhan fi tariqi yamshi qudamahu ala sakinati, akakutana na mzee mmoja fi tariq, anatembea njiani, yamshi qudama, anatembea mbele ya Ali, yani Ali alikuwa anatembea nyuma ya yule mzee, mzee yuko mbele. Ala sakina, yule mzee anatembea juu ya sakina, utulivu, yani anatembea pole pole kabisa. Walwaqari, ala sakinati walwaqari, juu ya utulivu na heshima, yani anatembea kidogo. Fi salaki tariq, katikati ya njia, fi salaki au fi salki tariq, katikati ya njia, anatembea katikati ya njia pole pole, sawa. Fataakhara Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu takriman lahu wa ta'dhiman lishaibatihi, akachelewa Ali, akachelewa nyuma, bimaana akachelea, bimaana akawa anatembea pole pole Ali radhiyallahu ta'ala anhu takriman lahu, kwa ajili ya kumkirimu mzee, wa ta'dhiman lishaibatihi, na kwa ajili ya ta'dhim, kumheshimu, kuheshimu nini mvi wake. Angalia heshima ile alivyokuwa Mwenyezi Mungu anamheshimu mzee, anaona haya kwenda kumwadhibu motoni. Sikiza, Ali anamheshimu, kumbe ni mzee mwenyewe, hata sio Muislamu.
Wa ta'dhiman li shaibatiha hata hana waqtu tulu'i shamsi, shekh, mpaka ukakurubia wakati wa kuchomoza ni jua. Mafahumu? Falamma dana shaykhu ila babi almasjid, zama alipokurubia sheikh yule mzee katika mlango wa msikiti, falam yadkhulil masjida, hakuingia msikitini, akapita. Sheikh Ali alidhani labda bwana labda anaenda msikitini, sasa akamheshimu kwa ule uzee wake, sawa. Falam yadkhulil masjida, hakuingia msikitini. Faalima Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu annahu kana minan nasara, akajua Ali radhiyallahu anhu kwamba huyu mzee alikuwa ni katika manaswara bwana. Sasa mtu gani asubuhi akapita bila kuingia msikitini? Faalima Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu annahu kana minan nasara fadakhala Aliyun almasjida, akaingia Ali msikitini. Fawajada Rasulallah sallallahu alayhi wasallam fi rukui, akamkuta Mtume sallama yupo katika rukui. Tamam. Akamkuta Mtume yuko kwenye rukuu pale. Fatawala rukua, Mtume huyo akairefusha Mtume rukui miqdara arrukuaini, kiasi cha rukuu mbili. Tamam. Katika kushika magoti ndo kurukuu pale. Sasa Mtume akabaki pale ili Ali adiriki rakaa, kwa sababu arrakaatu tudraku fi rukui, kama ilivyokuwa katika fiqhi, rakaa hudirikiwa katika rukuu, na sharti kama ilivyotajwa katika Nailu Raja, ili udiriki rakaa pale takuwa umkute imamu na wewe sio wewe unafika tu kwenye kurukuu na yeye anasimama, ubaki naye kidogo pale. Imeelezwa. Kwa hiyo fatawala arrukua miqdara rukuaini hatta adrakahu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, tamam, mpaka akadiriki adrakahu, yani tilka raka Ali akaidiriki ile rakaa au ile rukui radhiyallahu ta'ala anhu. Falamma faragha min salatihi qala, Ali alipomaliza kuswali kwake, qala, akasema hivi, ya Rasulallah, anamwambia, anamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lima tawalta rukua fi hadhihi salati ma kunta tafalu mithla hadha ha? Lima tawalta arrukua fi hadhihi sala, kwa nini umerefusha swala, kwa nini umerefusha rukuu katika swala hii? Ma kunta tafalu mithla hadha, haukuwa unafanya kama hivi bwana, mbona leo umerefusha sana, kuna nini? Mafhum? Lima, msije mkasoma lam, ndio maana tunasoma nahau sana. Lima tawalta rukua fi hadhihi salati, kwa nini umerefusha rukuu katika swala hii? Ma kunta tafalu mithla hadha, haukuwa ni mwenye kufanya mfano wa hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mkubwa akasema, lamma raka'tu, zama niliporukuu, wa qultu subhana rabbiyal azima, rabbiya alazimu kama kana wirdi, na nikasema subhana rabbiyal azim kama ulivyokuwa ni uradi wangu, sawa, kama kana wirdi. Wa aradtu an arfa'a ra'si, sasa niliporukuu na nikasema hivyo kama ilivyokuwa ni uradi wangu, na nikataka kunyanyua kichwa changu. Wa aradtu an arfa'a ra'si, na nikataka kunyanyua kichwa changu. Jaa Jibrilu alayhi salamu, alikuja Jibril alayhi salam, wa wadaa janahahu ala dhahri shekh wa akhadhani tawilan, na akaweka ubawa wake juu ya mgongo wangu. Wa akhadhani tawila, na akanishikilia muda mrefu. Tamam. Wa akhadhani tawila, na akanishikilia muda mrefu. Falamma rafa'a janahahu rafa'tu ra'si, Mtume akasema, anamhadithia Ali, zama aliponyanyua rafaa janahahu, aliponyanyua ubawa wake, rafa'tu rasi, mimi pia nikanyanyua ni kichwa changu. Faqalu, maswahaba wakasema hivi, lima fa'ala hadha hakadha, lima fa'ala hakadha, Kwa nini amefanya Jibrili hivyo? Hebu tuambie, kwa nini amekushika ili ufanyaje? Mafhum? Faqala, akasema ma saaltuhu an dhalika. Mtume akawaambia maswahaba, mimi sikumuuliza kwa nini umefanya hivyo, kwa nini umefanya hivyo, kwa nini unafanya hivi Sheikh? Kwa sababu pia pengine hakumuuliza kwa ajili ya tahriman, ni taadhima li muallimihi, mwalimu wake huyu. Ma saaltuhu an dhalik fahadhara Jibril alayhi salam qala, hapo hapo akahudhuria nani? Jibril alayhi salam akasema, ya Muhammadu, e Muhammad, ndo anamwambia sasa, inna aliyan kana yastajilu liljamaati, hakika Ali alikuwa anafanya haraka kwa ajili ya jamaa. Falaqiya shaykhan nasraniyan fi tariqi, akakutana na mzee mmoja wa kinasara fi tariqi, njiani. Walam ya'lam aliyun, na wala hakujua Ali annahu nasrani, kwamba huyu ni mnaswara bwana huyu mzee, sawa. Wa akramahu li ajli shaibatihi, Ali akamkirimu kwa ajili ya mvi wake, mafhum. Walam ya'lam aliyun annahu nasraniyun, na hakujua Ali kwamba huyu mzee ni mnaswara. Wa akramahu li ajli shaibati, na akamkirimu yule mzee kwa ajili ya mvi wake. Wama tagaddama alayhi, na hakutangulia Ali juu ya yule mzee. Wa hafidha haqqahu, Ali pia akaihifadhi haki ya mzee. Fa amarani Allahu, fa amarani Allahu au fa amarani Allahu, akaniamrisha Mwenyezi Mungu, akaniamrisha mimi Mwenyezi Mungu Taala an akhudhaka, nikushike wewe fi rukuu, katika rukuu, hatta yudrika aliyun salata alfajri, hatta yudrika aliyun salata alfajri, akaniamrisha Mwenyezi Mungu nikushikilie wewe katika rukuu mpaka aidirike Ali swala ya alfajiri. Mafhum? Hata ile raka ya mwisho ukidiriki tu, hata swala ya Ijumaa ukidiriki ile raka ya mwisho, qad adrakta aljum'ata. Mafhum? Sasa wa hadha laisa biajabin. Jibril akamwambia Mtume, sasa nyinyi mnashangaa mimi kukushika nani mgongo? Laisa biajabi, na hili bwana sio ajabu, hili sio ajabu. Sasa wa ajabul ajabi, na cha ajabu zaidi katika ajabu, anna Allah ta'ala amara Mikaila alayhi salam ay ya'khudha shamsa bijanahihi. Cha ajabu zaidi ndo hichi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mikail alayhi salam ay ya'khudha shamsa bijanahi, alishike jua kwa mbawa zake. Mafuhumu? Hichi ndo cha ajabu. Bijanahihi hatta la tatlu'a shamsu, yani hatta ila alla tatlu'a shamsu, kuna an hapo tatlu'a shamsu, mpaka lisije likachomoza jua tawilan sana, liajili Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kwa ajili ya Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Waqala, na akasema Jibril, hadhihi darajatu, na hili daraja hili, tamam, hili daraja hili bihurmati sheikh alfani, sheikh ni kwa heshima ya mzee mwenye kutoweka ambaye umri wako umeisha, maa annahu kana nasrania, pamoja na kwamba huyo mzee alikuwa ni mnaswara. Sasa aina ihtiramuna li shuyukhina almuslimin, Ihtiramu yetu iko wapi Sheikh kwa wazee ambayo wa Kiislamu? Hikayatun ukhra, kuna simulizi nyingine hapa. Anasema lamma qarubat wafatu ustadhi Abi Mansuri al-Maturidi, zama qarubat wafatu ustadhi, yalipokurubia mauti ya ustadhi Abi Mansuri al-Maturidi rahimahullahu ta'ala, wa kana yaumaidhin, na alikuwa yeye wakati huo ibnu 80 sanatan, alikuwa ni mtoto wa miaka 80. Tamam, huyu anaitwa Ustadh Abi Mansur. Wakati huo, wakati anakuja kufa alikuwa na miaka 80. Tamam. Famaridha sheikh
80.
ibnu 80 sanatan, ibnu 80.
Wa kana ibnu 80 sanatan yawma idhin, yani yauma lama qarubat wafatuhu. Tamam. Famaridha shaykhu, akapatwa na homa, akapatwa na maradhi Sheikh. Fa amara li Abi Mansur, akaamrisha kwa Abi Mansur ayatluba abdan bimithlihi sinnan, akaamrisha kwa Abi Mansur afanyaje? Ustadhi Abi Mansur, ustadhi wa Abi Mansur. Tamam. Sasa hapa sio Abi Mansur Maturidi, ustadhi wake sasa ulipokaribia ule wakati wa kufa, yeye ndo akataka akaamrisha kwa Abi Mansuri, sio ustadhi wake. Ustadhi ndo akaamrisha Abi Mansuri ambaye ni mwanafunzi wa ustadhi, afanyaje? Ayatluba abdan, amtafute mtumwa bimithli, ambaye yuko katika mfano wake. Sinnan, mfano wake ni sinnan, kimiaka. Kaambia Shekhe, sasa ni miaka 80, si ndio? Nitafutie mtu ambaye amebakia kwenye utumwa bado yupo kwenye miaka 80. Wayashtari wayatiqu anhu, amtafute amnunue pia amwache huru. Nenda kanitafutie mtu ambaye ana miaka 80. Sikiliza Shekhe, yani watu walikuwa na akili ya kutubu Shekhe. Haya, wayashtari wayatiqu anhu. Fatalaba Abu Mansur. Sasa Abu Mansur akatafuta we, fama wajada mithla hadha alabdi, hawakupata mfano wa huyu mtumwa. Mafhum? Sasa watapata wapi mtu ana miaka 80 bado yupo kwenye utumwa tu? Fatalaba Abu Mansurin fama wajada mithla hadha alabdi faqalu, watu wakasema hivi, kaifa tajidu abdan. Sasa akiwa anatafuta kule, watu wanamwambia kaifa tajidu abdan ibna 80 sanatan wa huwa yabqa ala riqi wa lam yuhtaq. Ona akili kweli bwana. Vipi utapata mtumwa wa miaka, mtumwa ambaye ni mtoto wa miaka 80, wa huwa yabqa, na hali yake ni mwenye kubaki, au na hali yake anabaki juu ya utumwa, walam yuhtaq, na wala hakuachwa huru. Sikiliza huyu Ustadhi Abu Mansur, ustadhi alikuwa anakusudia nini? Mafhumu? Sasa watu ndo wanamwambia hivyo, utapata wapi mtu ana miaka 80 na hali yake anabakia katika utumwa, wala yu'taq, na wala hakuachwa huru. Farajaa Abu Mansuri rahimahullah ila ustadhihi, Abu Mansuri akarudi kwa ustadhi wake, fa akhbarahu an maqalati nas, akampa habari kuhusiana na habari za watu. Tamam. Akamwambia bwana, sasa wanasema hivi hivi, tutapata wapi bwana?
Fa akhbarahu an
An maqalati nasi, akampa habari kuhusiana na misemo ya watu, yani maneno ya watu, si wanamwambia utapata wapi? Sasa falamma samia al-ustadhu hadhihi al-maqalata, zama aliposikia ustadh hadhihi al-maqalata, maneno haya ambayo wanasema watu, wadhaa ra'sahu ala turabi shekh wanaja rabbahu, akaweka kichwa chake juu ya mchanga, wanaja rabbahu, yani akaanguka akaweka nini kichwa chake juu ya mchanga hivi, wanaja rabbahu, na akanongonezana na Mola wake, bimaana akamsemesha Mola wake. Waqala, na akasema ilahi, ilahi, ewe Mola wangu wa haki, innal makhluqa la yahtamilu min karamihi, hakika kiumbe hawezi kutokana na ukarimu wake, idha balagha abduhu 80 sanatan, pindi akifikia, yani mwanadamu au kiumbe hawezi kuhitamili, hawezi kutokana na karama yake. Idha balagha abduhu 80 sana, pindi akifikisha mtumwa wake miaka 80, bi ay yabqa ala riq bal ya'tiquhu au bal yu'tiquhu, ya'tiquhu hivyo bi ay yabqa ala riq, kwamba kwa kubakia juu ya nini utumwa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bal ya'tiquhu, bal huwa anamwacha huru, sawa. Fa ana balaghtu 80 sanata, angalia akili. Basi mimi Mwenyezi Mungu hapo ananong'ona na Mungu, basi mimi Mwenyezi Mungu balaghtu Balaghtu 80 sanatan fakaifa la tu'tiqni, basi mimi nimefikisha miaka 80, fakaifa la tu'tiquni, kwa nini sasa wewe usiniache huru minan nari, kutokana na moto? Sasa kama mwanadamu kutokana na ukarimu wake, mtumwa wake akifikisha miaka 80 huwa kutokana na ukarimu wake anamwacha huru, sio? Sasa narudi kwa Mungu, huyu jamaa anasema fakaifa la tu'tiquni minan nar wa anta karimun jawadun adhimun ghafurun shakurun hakim. Fakaifa la tu'tiquni minan nar, vipi hauniachi mimi huru na moto? Wa anta karimun, huwa ni mkarimu, jawadu hivyo hivyo mkarimu, adhimun mtukufu, ghafurun mwenye kusamehe mno, shakurun mwenye kushukuru, shakurun mwenye shakurun hakimun ha? Fa'ataqahu Allahu ta'ala bihusni munajatihi, Mwenyezi Mungu akamwacha huru kwa uzuri wa kunong'ona kwake, kwa uzuri wa kuomba kwake. Watu walivyokuwa na zile mbinu za kutubu Sheikh, alafu mwisho anamalizia na kumsifu Mwenyezi Mungu. Ghafurun shakurun, shakurun mwenye kushukuriwa mno, hakimun mwenye hikma mno. Faataqahu Allahu ta'ala bihusni munajatihi. Wallahu a'lam bisawab. Sanastamiru ila hadithi rabi', wallahu almuwafiq.